Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2021, The Finance Act 2021, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamati yako ya Bunge ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na kamati ya Bunge kwa kujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri wa kuboresha mswada huu wizarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba mswada huu umezingatia kwa kiasi kikubwa ushauri na mapendekezo mazuri ya kamati hii. Aidha, kwa mara nyingine napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wabunge wengine wote ambao walichangia katika hotuba ya bajeti ya serikali iliyopitishwa hapa bungeni tarehe 22 Juni mwaka 2021. Namshukuru pia mwanasheria mkuu wa serikali, waandishi wa sheria na wataalamu wa Wizara ya Fedha na Mipango na TRA kwa kuandaa mswada huu pamoja na marekebisho yake, wadau mbalimbali katika sekta ya fedha, biashara na sekta binafsi na wananchi kwa ujumla ambao kwa nyakati tofauti walitoa ushauri wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mswada huu ni kuzifanyia marekebisho sheria mbalimbali za kodi na nyinginezo ili kuwezesha utekelezaji wa sheria ya bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2021/22 niliyoiwasilisha bungeni tarehe 10 Juni mwaka huu hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu unakusudia kuzifanyia marekebisho sheria 22 zinazohusu masuala ya fedha, kodi, ushuru na tozo kwa lengo la kurekebisha viwango vya kodi, ushuru, ada na tozo mbalimbali ili kuboresha taratibu za ulipaji na ukusanyaji wa kodi, kuongeza udhibiti wa mapato na matumizi ya baadhi ya taasisi za serikali, kupunguza kodi kwenye mapato na ajira na kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara na uwekezaji ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na hivyo kuongeza mapato ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, zifuatazo ni sheria zinazopendekezwa kufanyiwa marekebisho. Mosi, sheria ya makampuni sura namba 212. Sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura 306. Sheria ya ushuru wa bidhaa sura 147. Sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura 134. Sheria ya michezo ya kubahatisha sura 41. Sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu sura 178. Sheria ya kodi ya mapato sura 332. Sheria ya kodi ya majengo sura 289. Sheria ya kodi ya usajili wa magari sura namba 124. Sheria ya mifumo ya malipo sura 437. Sheria ya udhibiti wa ajira kwa raia wa kigeni sura namba 436. Sheria ya bandari sura 166. Sheria ya mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano sura 306. Sheria ya wakala wa meli sura 415. Sheria ya ukaguzi wa umma sura 418. Sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura 220. Sheria ya ushuru wa stamp sura 189. Sheria ya usimamizi wa kodi sura 438. Sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania sura 399. Sheria ya rufaa za kodi sura 408. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura 148 na sheria ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi sura ya 82. Maudhui ya mswada. Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huu umegawanyika katika sehemu 25 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza yenye ibara ya kwanza na ya pili inahusu masuala ya utangulizi inayojumuisha jina na tarehe ya kuanza kutumika kwa sheria hiyo ambayo ni tarehe 1 Julai mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya makampuni sura namba 212 ili kuweka masharti ya mpito kwa ajili ya hisa fichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu kama ilivyorekebishwa inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura namba 306 na kuongeza kifungu cha 16 cha 164A ili kuanzisha tozo kwa kila laini ya simu kulingana na uwezo wa kuongeza salio kwa watumiaji. Lengo la hatua hii ni kupata fedha za kugharamia maeneo mahususi ikiwemo maji, barabara, umeme, bima ya afya kwa wote na elimu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 4 kama ilivyorekebishwa inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 kama ifuatavyo. Mosi, kurekebisha kifungu cha 124 ili kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 10% kwenye pikipiki zilizotumika kwa zaidi ya miaka mitatu zinazoingizwa nchini zinazotambulika kwa HS heading 8711. Lengo la hatua hii ni kudhibiti uingizaji wa pikipiki chakavu ili kulinda mazingira. Pili, kurekebisha jedwali la 4. A. Kupunguza ushuru wa bidhaa kwenye bia zinazotengenezwa kwa kutumia shairi iliyozalishwa hapa nchini kutoka shilingi 765 kwa lita za sasa hadi shilingi 620 kwa lita. Lengo la hatua hii ni kuchochea kilimo cha shairi hapa nchini. B. Kuongeza viwango vya ushuru wa bidhaa kwa 20% kwenye vinywaji vikali kwa kuwa vina kiwango kikubwa cha kilevi ili kuwa na uwiano na viwango vya kodi kati ya vinywaji vikali na bia. Jambo hili liliongelewa na waheshimiwa bunge kama ambavyo tulimsikia Mheshimiwa Ruben mbunge wa Handeni pamoja na wabunge wengine Mheshimiwa King pamoja na Santiel Kirumba waliokuwa wamechangia kwa nyakati tofauti. C. Kutoza ushuru wa bidhaa 10% kwenye nyuzi za kamba za plastiki zinazoingizwa kutoka nje ya nchi au kuzalishwa hapa nchini zinazotambuliwa kwa heading 5511 na 5607 isipokuwa zile zilizotumika kwenye uvuvi zinazotambuliwa kwa HS code 5607 5000. Lengo la marekebisho haya ni kulinda mazingira na kuchochea uzalishaji na matumizi ya bidhaa za katani zinazozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 inapendekeza kufanya marekebisho kwenye kifungu cha 13 cha sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 kwa kuongeza kifungu kipya cha 13B ili kuruhusu serikali kudhamini kampuni au taasisi yeyote kukopa kiasi kisicho thamani ya hisa za serikali kwenye kampuni au taasisi inayotekeleza mradi husika baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 6 kama ilivyorekebishwa inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41 kama ifuatavyo. Mosi, kupunguza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi gaming tax on winnings kutoka 20% hadi 15 kwenye michezo ya kubahatisha ya ubashiri wa matokeo ya michezo, yani sports betting. Mbili, kutoza kodi ya michezo ya kubahatisha kwa 10% ya mapato ghafi kwenye michezo ya kubahatisha inayoendeshwa kwa kompyuta na michezo ya kubahatisha iliyo chini ya majaribio. Tatu, kupitia jedwali la marekebisho napendekeza kufuta pendekezo nililoliwasilisha kupitia hotuba ya bajeti la kuongeza kiwango cha kodi katika michezo ya kubahatisha ya ubashiri wa matokeo ya michezo, yani GGR, kutoka 25% ya mauzo ghafi hadi 30% ya mauzo ghafi. Hata hivyo, pamoja na mapendekezo haya, bado 5% kwenye kodi hii itawasilishwa kwenye mfuko wa michezo wa maendeleo ya michezo kwa ajili ya kuendeleza michezo nchini kama waziri mwenye sekta Mheshimiwa Innocent Bashungwa alivyokuwa amependekeza na wabunge wengi kulipendekeza jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 7 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho ya kifungu cha 7 cha sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu sura namba 178 ili kuweka masharti kwa bodi ya mikopo kutokuweka ada au tozo yeyote ikiwemo value retention fee kwenye mikopo ya wanafunzi kabla ya kupata idhini ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya elimu baada ya mashauriano na waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha. Hatua hii ina lengo la kuziba utoaji wa kiholela wa ada kwenye mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ili kupunguza mzigo wa ulipaji wa mikopo kwa wanafunzi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 8 kama ilivyorekebishwa pamoja na mambo mengine inapendekeza marekebisho ya sheria ya kodi ya mapato sura namba 332 kama ifuatavyo. Moja, kurekebisha kifungu cha 10 ili kumpa mamlaka waziri mwenye dhamana ya fedha kutoa msamaha wa kodi kwa kutoa tangazo la GN bila sharti la kupata ridhaa ya baraza la mawaziri kwa miradi inayotekelezwa na wafadhili, yaani fedha za misaada, kupitia mikataba ya misaada na mikopo iliyoingiwa baina ya nchi hizo na serikali yenye kifungu kinachoruhusu msamaha wa kodi ya mapato. Lengo la marekebisho haya Ni kuharakisha utekelezaji wa miradi inayofadhiliwa kwa misaada na mikopo ambayo utekelezaji wake umekuwa ukichelewa kusubiri ridhaa ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kingine ni kurekebisha kifungu cha 65N ili kuwezesha ukokotoaji wa gharama za uchakavu kwa kiwango maalum cha 5% kwenye gharama za mali za ujenzi wa bomba la mafuta, yani ECO. Kutoza kodi ya zuio la kiwango cha 2% kwenye malipo yanayohusisha mauzo ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi yanapouzwa kwenye kampuni na mashirika yote yanayojihusisha na usindikaji na ununuzi wa mazao. Aidha, pendekezo hili halitahusisha wakulima wadogo, wale wanaouza mazao yao kwenye masoko ya msingi AMCOS na vyama vya ushirika vya wakulima. Kupunguza kiwango cha chini cha kutoza kodi ya mapato ya ajira, yani pay as you earn, kutoka 9% hadi 8%. Kurekebisha jedwali la pili, kutoa msamaha wa kodi ya mapato ya kwenye hati fungani za serikali zenye miaka isiyopungua mitatu zinazoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2021. Aidha, kufuatia mashauriano baina ya serikali na kamati ya bunge ya bajeti, serikali imeondoa pendekezo la kutoza kodi ya mapato kwa 3% ya mapato ghafi kwa wachimbaji wa madini wadogo ili kutoa fursa ya kufanya utafiti zaidi kuhusu namna bora ya kuwatoza kodi wachimbaji hawa bila kuathiri shughuli za ukusanyaji wa mapato mengine. Jambo hili liliongelewa vizuri na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta katika vikao ambavyo tulikutana Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Fedha, na kama ambavyo lilienda likakubalikwa kwenye mashauriano ya kamati ya bajeti pamoja na wizara hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 9 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho ya sheria ya kodi ya majengo sura namba 289. Mosi, kurekebisha kifungu cha 16 ili kutoza kodi ya majengo kwa kiwango cha shilingi 1000 kwa mwezi kwenye nyumba za kawaida zenye mita 1. Aidha, kiwango cha shilingi 5000 kwa mwezi kitatozwa kwa kila ghorofa au apartment zenye mita 1. Ukusanyaji wa kodi hii utafanywa na TANESCO kupitia ununuzi wa umeme. Aidha, kwa nyumba ambazo hazitumii umeme wa TANESCO, kodi hiyo itakusanywa kwa utaratibu unaotumika hivi sasa kwa kutumia ofisi zetu za serikali za mitaa. Mbili, kuweka utaratibu wa kurejesha 15% ya makusanyo ya kodi ya majengo kwa halmashauri na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia hoja kutoka kwa wabunge mbalimbali, serikali imeondoa sehemu ya 10 ya mswada inayohusu marekebisho ya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 yaliyokuwa yanapendekeza kubainisha mazingira ambayo kampuni inayolipa tozo ya huduma haitawajibika kulipa tozo ya uzalishaji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilisemwa kwa hisia kali na mbunge wa Korogwe, Mheshimiwa Mzava, pamoja na Chumi, Mheshimiwa mbunge wa pamoja na wabunge wengine wanaotoka kwenye maeneo ambayo yalikuwa yanaathiriwa na mapendekezo yale. Lengo la hatua hii ni kutoa fursa ya kufanya utafiti zaidi kuhusu namna bora ya ukusanyaji wa mapato haya na kuandaa uwezekano wa kampuni kulipa tozo mara mbili na kuondoa uwezekano wa kampuni kulipa tozo hiyo mara mbili na pia kuondoa uwezekano wa baadhi ya halmashauri kupoteza mapato ya kugharamia miradi ya maendeleo katika maeneo yao ambayo tayari walikuwa wamesha yaandaa na yamepita kwenye taratibu zote za uandaji wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 10, sehemu ya 11 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho ya jedwali la kwanza la sheria ya kodi ya usajili wa magari sura namba 124 ili kupunguza ada ya usajili wa magari kwa namba binafsi kutoka shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 5 kila baada ya miaka mitatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili liliongewa kwa hisia kali na wabunge na wengine walipendekeza uwezekano wa kuweka namba maalum kwa ajili ya wabunge. Ni kuahidi wewe pamoja na bunge lako tukufu kwamba jambo hili litafanyiwa kazi ili kuweza kuona katika marekebisho mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 12 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho katika sheria ya mfumo wa malipo sura namba 437 Kwa kuongeza kifungu kipya cha 46A ili kuweka tozo katika kila muamala wa kutumia na kutoa fedha kwa kiasi kinachotofautiana kulingana na thamani ya muamala wa fedha itakayotumwa au kutolewa. Aidha, pendekezo hili linalenga kutoza tozo ya shilingi 10 hadi 10,000 katika kila muamala wa kutuma au kutoa pesa. Kiasi cha tozo kitatofautiana kulingana na thamani ya muamala wa fedha unaotumwa na kutolewa. Aidha, waziri mwenye dhamana kwa kushauriana na waziri wa mawasiliano atatunga kanuni zitakazoweka utaratibu wa utozaji na ukusanyaji wa tozo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa Bunge, nilihakikishie bunge lako tukufu pamoja na Watanzania kwamba jambo hili halitaathiri shughuli hii ya utumiaji wa fedha wa simu zetu kwa masuala haya ya kifedha ambayo umewaweka wananchi wengi, kwa sababu serikali imepanga kutumia fedha nyingi kwenye shughuli za maendeleo. Kwa maana hiyo kutakuwepo na ukwasi mwingi mtaani, na hivyo wananchi wataweza kutumiana fedha bila kupunguza matumizi ya simu katika shughuli hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 13 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 16 katika sheria ya udhibiti wa ajira kwa raia wa kigeni sura namba 436 ili kuweka adhabu ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kila mwezi kwa mwajiri aliyeajiri raia wa kigeni na kuchelewa au kushindwa kuwasilisha ritani za kila mwezi zenye taarifa za raia wa kigeni aliyoajiriwa ikiwemo taarifa zao za mishahara kwa kamishna wa kazi. Lengo la pendekezo hili ni kuhimiza uwajibikaji kwa hiari. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 14, 19 na 20 kama zilivyorekebishwa zinapendekeza marekebisho kwenye sheria ya bandari sura namba 166, sheria ya wakala wa meli sura namba 415 na sheria ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania sura namba 172 ili kuweka sharti kwa mapato ya mamlaka ya bandari TCRA na TASAC kuingizwa kwenye akaunti maalum zitakazofunguliwa Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, taasisi hizi zitapatiwa fedha kulingana na bajeti iliyoidhinishwa baada ya kupata ridhaa ya mlipaji mkuu wa serikali. Kama tulivyosema, haya yatafanyika taasisi hizi zikiwa zimeshapata fedha za mkupuo za miezi miwili na kuanza kupata kwa mwezi mmoja moja ili kutokuathiri shughuli zao za kila siku na kutokukwamisha shughuli zao ambazo ni za dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 15 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho ya sheria ya ukaguzi wa umma sura namba 418 kama ifuatavyo. Mosi, kumwezesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwa na uwezo wa kisheria wa kukagua mashirika yaliyoanzishwa chini ya sheria ya makampuni ambayo serikali ina umiliki wa hisa wa zaidi ya 50%. Na mbili, kumwezesha waziri mwenye dhamana ya fedha kuwasilisha bungeni majibu kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye kikao kinachofuata cha bunge baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwasilisha taarifa yake baada ya utaratibu wa sasa, badala ya utaratibu wa sasa ambapo taarifa zote huwasilishwa kwa pamoja katika kikao kimoja cha bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 16 kama ilivyorekebishwa inapendekeza sehemu ya 16 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho ya sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura namba 220 kama ifuatavyo. Mosi, kurekebisha kifungu cha 4A mabano A ili kuelekeza fedha zinazokusanywa kutokana na ongezeko la ushuru wa barabara na mafuta ya shilingi 100 kwa aina zote za mafuta kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara zilizo chini ya TARURA. Kwa hiyo fedha hizi zitakazopatikana zile za nyongeza hazigawanywi, zenyewe zinakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa TARURA, kwa sababu chanzo hiki kilikuja baada ya mjadala mkubwa na hisia kubwa za waheshimiwa wabunge kutaka TARURA iongezewe fedha ili kuweza kutekeleza miradi ya barabara na kufungua vijiji vyetu na maeneo yetu ambayo hayapitiki kwa kukosa barabara. Mbili, kuongeza ushuru wa barabara kwa shilingi 100 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diesel. Kwa maelezo kama hayo niliyoyatoa kwamba itakwenda kwenye kutunisha mfuko wa TARURA. Sambamba na hilo, Natoa ridhaa kwa waziri anayehusika na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kutoa kanuni ambayo itapunguza tozo zilizokuwa zinatozwa kwa ajili ya masuala ya zimamoto, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti mbunge wa Ilala, mwenyekiti makini kabisa wa bunge, alivyolipigania jambo hili katika hotuba yake na kuwatetea wananchi wake ambao walikuwa wanatozwa gharama kubwa ambazo pia zilikuwa hazikusanyiki. Kwa kuwa mamlaka ya kupunguza yako ndani ya waziri mwenye dhamana kwa kupitia kanuni, Wizara ya Fedha inaridhia waziri mwenye dhamana kuweza kufanya kanuni hizo sambamba na waziri wa kilimo pamoja na mifugo kwenye maeneo yao ambayo wataona yanahitaji marekebisho ya kanuni ili kuweza kuboresha uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 17 kama ilivyorekebishwa inapendekeza marekebisho kwenye jedwali la sheria ya ushuru wa stamp sura namba 189 ili kuhuisha viwango vilivyopo vya sasa sambamba na mfumuko wa bei wa viwango vilivyopo vya muda mrefu tangu mwaka 2006. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia mashauriano baina ya serikali na kamati ya bajeti, sehemu ya 18 inayohusu marekebisho ya sheria ya uwekezaji Tanzania sura namba 38 yamefutwa ili kutoa fursa kwa serikali kukamilisha mchakato wa marekebisho ya sheria hii kwa ujumla wake. Jambo hili limekubalika pia na wizara zinazohusika, tukiwa tumekaa na Mheshimiwa Mwambe anayesimamia wizara hiyo pamoja na naibu wake ili tuweze kuikamilisha sheria yote kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 21 pamoja na mambo mengine inapendekeza marekebisho ya sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 ili kuwezesha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya kodi, kurahisisha taratibu za ukusanyaji kodi na faini na kuondoa sharti kwa mlipa kodi kulipa sehemu ya kodi ya kwanza ili aweze kuwasilisha pingamizi dhidi ya uamuzi wa Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na makadirio ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili pia liliongewa kwa kiwango kikubwa na waheshimiwa wabunge na serikali imeshauriana na kamati na kuona jambo hili linaweza likaboreshwa likafanyika vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 22 inapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 10 cha sheria ya Mamlaka ya Mapato Tanzania sura namba 399 ili kuuisha orodha ya wajumbe wa bodi ya Mamlaka ya Mapato wanaowakilisha wizara yenye dhamana na masuala ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 23 inapendekeza marekebisho kwenye kifungu cha 22 katika sheria ya rufaa za kodi sura namba 408 ili kuanzisha utaratibu wa kufanya usuluhishi wa migogoro ya kikodi nje ya mahakama. Lengo ni kuongeza kasi ya utatuzi wa migogoro ya kodi na kupunguza mrundikano wa mashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fedha nyingi sana zimepaki katika maeneo haya, na inapotokea mashauri haya hayafanyiki tunaendelea kukosa fedha na tunafanya kichaka. Wengine anaona kama hataki kulipa hiyo fedha ni bora akaipaki kule, alafu kadri inavyochelewa kusikilizwa maisha mengine huko yanaendelea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 24 kama ilivyorekebishwa pamoja na mambo mengine inapendekeza marekebisho ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 kama ifuatavyo: kurudisha utaratibu wa kurejesha kodi ya ongezeko la thamani kwa bidhaa zinazonunuliwa Tanzania bara na kutumika Tanzania Zanzibar. Lengo la hatua hii ni kuwa na ufanisi wa marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani. Jambo hili limeongewa na wabunge kwa hisia kali, wabunge wanaotoka upande wa pili wa muungano, yani Tanzania Zanzibar, pamoja na kuungwa mkono na wabunge wenzao ambao wako katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wizara pamoja na serikali imesikiliza mapendekezo yao na ufanisi wake utakuwa mkubwa kwa sababu tutautekeleza kama ilivyopendekezwa. Kuwezesha miradi inayogharamiwa na fedha za serikali na fedha za wafadhili kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kupitia kwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania badala ya utaratibu wa awali wa kuwasilisha kwa waziri wa fedha kwa ajili ya kupata ridhaa ya kutoa tangazo la serikali GN kwa kila mradi. Lengo la hatua hii ni kurahisisha na kuharakisha utoaji wa misamaha badala ya utaratibu wa sasa unavyotumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili limeongewa sana na wabunge na Mheshimiwa Waziri wa Maji Muda mwingi sana alikuwa akifika wizarani kwa ajili ya kufuatilia GN, jambo ambalo linakwamisha utekelezaji wa shughuli hizo. Kuzitambua bidhaa za mtaji zilizomo kwenye sura 84, 85, 89 katika ushuru wa pamoja wa forodha wa Afrika Mashariki kwa bidhaa za mitaji zinazostahili kupata vivutio au ahirisho la mapato ya kodi ya ongezeko la thamani. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye bidhaa za huduma zinazoagizwa na kununuliwa hapa nchini kwa ajili ya kutekeleza mradi ya bomba la kusafirisha mafuta ghafi. Kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye mikebe ya kubebea maziwa inayotambulika kwa HS kodi 7310 2990, 7310 1000 na 7612 9090. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mafuta ghafi yanayotambulika kwa HS kodi 2709 0000 kwa lengo la kutoa unafuu kwa mlaji ikiwemo kampuni ya uendeshaji wa bomba la mafuta. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye madini na makinikia yatakayoingizwa nchini kwa ajili ya kuchenjuliwa, kuongeza thamani au kuuzwa kwenye masoko ya madini yanayotambulika hapa nchini. Lengo la pendekezo hili ni kuviwezesha viwanda vyetu vya uchenjuaji vilivyoanzishwa hapa nchini kupata malighafi za kutosha kwa ajili ya uchakataji na hatimaye kuongeza ajira na mapato serikalini. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye vyumba vya ubaridi and cold rooms vinavyotambuliwa kwa HS kodi 946 10 10, 9406 90 10. Lengo la msamaha huu ni kuwapunguzia gharama wazalishaji wa mboga mboga pamoja na maua hapa nchini na kuendeleza kilimo. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyasi bandia zinazotambulika kwa HS kodi 5703 30 0, I mean 30 00 na 5703 20 00 kwa ajili ya viwanja vya mpira vilivyoko kwenye manispaa na majiji. Msamaha huo utahusisha ridhaa kutoka kwa Baraza la Michezo la Taifa kama waheshimiwa wabunge walivyoshauri wakiongozwa na Mheshimiwa Chumi. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye simu janja za mkononi zenye HS kodi kama nilivyoziorodhesha 8470 71 30 00 8517 12 00 na modems, yani HS kodi 8517 62 00 au 8517 69 00. Kuondoa sharti la kuwataka wenye viwanja vya kutengeneza madawa, viwanda vya kutengeneza madawa ya binadamu au mifugo kuchapisha majina ya viwanda kwenye vifungashio vyao vya madawa vinavyonunuliwa au kuingizwa hapa nchini, kuwawezesha wazalishaji husika kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani. Aidha, wazalishaji husika watalazimika kupata ridhaa ya Wizara ya Afya au taasisi inayohusika na kudhibiti uzalishaji wa madawa hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya 25 inapendekeza marekebisho ya sheria ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi sura namba 82 kama ifuatavyo: Kupandisha kiwango cha chini ya idadi ya waajiriwa wanaostahili kulipiwa kodi kutoka 4% ya sasa hadi 10%. Ibara ya 88 inapendekeza kurekebisha kifungu cha 19 ili kufuta tozo ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa hospitali zinazomilikiwa na taasisi za kidini, kwa kuwa taasisi hizi zimekuwa zikisaidiana na serikali sana katika kufikisha huduma za afya hata kwenye maeneo ambayo serikali haijaweza kupeleka huduma kutokana na ufinyu wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya hatua zilizobainishwa katika hotuba ya bajeti ambazo hazijabainishwa kwenye mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2021 zitatekelezwa na mawaziri husika kwa kupitia kanuni na matangazo ya serikali kama nilivyosema, yani government notice, kwa mujibu wa matakwa ya kisheria. Mheshimiwa Spika, baadhi ya hoja ambazo zilitolewa na wabunge ambazo hatukuweza kuzitaja katika majibu tutaenda kutekeleza, tumepokea kama ushauri, na zingine ni hoja ambazo zinahitaji utekelezaji, na zingine ni hoja ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi zaidi. Tutaendelea kuzifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya tuliyoyapokea kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Mengine tutaendelea kutoa miongozo kwa mujibu wa sheria zetu za nchi ili kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika kama ilivyokuwa imekusudiwa. Rai yangu kwa waheshimiwa wabunge, tutakapomaliza bunge, fedha hizi tunazotarajia kuzipeleka kule kwenye serikali za mitaa ni nyingi.
Basi pawe na uwazi, wataalamu wetu wawashirikishe wabunge kwa uwazi kama Mama Malecela alivyokuwa ameshauri wakati anachangia, ili wabunge waweze kushiriki kwenye vipaumbele vya miradi ambayo wanataka fedha hizo zitumike, lakini pia waweze kufuatilia kikamilifu jinsi fedha hizo zitakazotumika, kwa sababu wao ni wawakilishi wa wananchi na wameshiriki katika kupangilia fedha hizi hapa tukiwa bungeni. Tutaongea wizara zote tuweze kutoa miongozo hiyo kwa wataalamu wetu, ili isiwe jambo la hisani kwa mbunge kujua fedha zilizokuja kwa ajili ya kutekeleza miradi jimboni kwake. Iwe ni jambo ambalo ni la lazima, fedha zikishafika wabunge wote wote wajulishwe kwamba fedha mlizokuwa mnapigania kule zimeshakuja. Wabunge wote wa majimbo na wa viti maalum wajue ili waweze kufuatilia miradi imeshatekelezwa katika mikoa yao na katika wilaya, ili tunavyokuja huku tuweze kufanya tathmini ya hiki tulichokubaliana. Sisi kwa wenzenu huku wizarani tutasimamia uwazi huo na tutamtuma mkaguzi, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aweze kufuatilia, sio tu kwa kalenda ya kawaida, hata kwa wakati wote ambapo ataona kuna fedha anatakiwa kuzifuatilia, aweze kuona matumizi yake yamefanyika kama ilivyokuwa. Wananchi, hizi fedha ambazo tunazisemea hapa ni zenu na wawakilishi wenu ni hawa, kwao na ninyi wote fuatilieni ili fedha ziweze kutumika kama ilivyokusudiwa na tuweze kuona thamani halisi ya fedha ambazo tumezitoa kwa walipa kodi na kuweza kuona faida kwenye miradi inayotekelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoeleza hapo awali, mengi ya marekebisho ninayopendekeza ni utekelezaji wa kisheria wa mapendekezo ya serikali kuhusu bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Kwa hiyo naomba waheshimiwa wabunge mjadili mswada huu na hatimaye,
Mheshimiwa Waziri, wind up, wind up.
kwa nawaomba waheshimiwa wabunge mujadili mswada huu na hatimaye mkubali kupitisha ili kuwezesha serikali kutekeleza bajeti yake kama ilivyoomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Waziri, alipokuja Mheshimiwa Rais Samia kuhutubia Bunge, alizungumzia namna kuilea ATCL na kuondoa tozo ambazo ATCL zinalipa sasa hivi. Humu hamna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe nilipokea hilo kwa sababu ndo mjadala huu utaendelea ili tuweze kushauriana serikalini pamoja na kamati husika, na tutakapokuwa tunajibu michango itakayotolewa na wabunge.
Maana Mheshimiwa Waziri, national carrier zote duniani hazilipi local taxes.
Tumelipokea Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna landing fees, navigation fees, parking fees, zote wanalipa ATC. Na kwenye contingency liability wanapata matatizo.
Tumelipokea Mwenyekiti.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti kamati ya budget.